Fatuma.
Unaitwa Fatuma?
Yeah.
Na we ni nani kwa Mato?
Mato is my husband.
We.
Yes, we have a kid.
Hey.
What are you trying to say? My husband is cheating on me? Because the last time I checked, alikuwa a loving husband. Yeah.
Na sasa sahii venye uko kwa nyumba, Mato amekwambia kwa wapi? Juu sahii tumempata na kombato zote kila kitu.
Aliniambia ameenda kazi.
We. Sisi ndo kazi.
I want to know now. Na ninasikia mpaka kuna wasichana wanachekacheka hapo kando. Ni hao?
Yeah, there's some yeah, wako.
Ongea wasikie.
Wako.
Hata si wasichana, ni mabibi zake wengine.
Hey, hebu uko wapi tupatane na wewe tujuane?
Mimba ni mbebe mimba. Na all this time all through they've been married for 2 years.
Eh, mimi nampenda kwa sababu kitanda ako sawa.
Yaani huyu mamangu hata hana hata aibu.
Kitu kama hiyo.
Letu tunatumiana, unanitumia mimi, unatumia mamangu, unatutumia hapa. Kwa hivyo sisi wote wawili tunatumiana.
Ah, hiyo unajua provocation.
Na pia wewe unatumia
Eh.
Obviously mtoto lazima akule.
Ah.
Eh.
Huyu mtoto utatuambia ni wa nani?
Hiyo tu story ya mtoto achaneni nayo. Mtoto ni wangu.
Amani, Amani, kwa nini unanifanyia hivyo?
Anything mimi na yeye ni anything mimi na yeye. Toka hapa wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Bro, Aibisha.
Nichanganya hapa. Umeniambia your friend.
Mama Junior, bro, huyu ndo my wife yangu. Unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
So mazee, tumeamua tukae chini mazee, after Jack amekuwa mistreated mazee, na and I'm sorry mazee, hizo vitu zimenipata off guard bana. I wish ningeweza kuziprevent, but as much as it, tunajua tu Jack atapata justice yake. So Mato, umesema ni hao wanawake tu wawili uko nao kwa maisha yako pekee, hauna wanawake wengine
Yes. Sina.
kabisa kabisa? So okay, sasa nyi mngependa to prove ama mko tu comfortable na hiyo assurance by word of mouth?
Mimi kama mimi ningependa to prove kwa sababu kwanza one thing sikuwa najua kama hata analala na mama yangu. Kwa hivyo nataka kuprove, hata sidhani kama namtrust anymore. Sidhani.
Uprove kwani? Mimi nimekuambia tu prove nini? Mimi nimekuambia leta simu yako ama tufae kwenda kotini. Tu prove nini? Kuhusu nini?
At least mimi sijalala na baba yako. Wewe umelala na mama yangu. Mama yangu. Kwa hivyo tunataka kuprove kama kuna watu wengine.
Hawezi ulikuwa unalala na mbilikimo.
Kama unaweza enda to the extent of kulala hadi na mama yangu, inamaanisha kuna wanawake wengine.
Wewe ulikuwa unalala na mbilikimo. Wewe ulikuwa unalala na mbilikimo muuza matunda.
Mbilikimo anaweza kazi hata kukuliko.
Thank you. Na mbona unanikatalia kama unajua anaweza kazi?
Mi sijasema tukatalie, nataka kujua kama ukweli kuna watu wengine, tujuane sisi ni wangapi.
Mjuana aje? Si wewe umesema mbilikimo anaweza kazi.
Tujuane sisi wote.
Ah, wewe tulia. Wewe.
Tunataka tujuane sisi wote.
Wewe si umesema mbilikimo anaweza kazi.
Hata mi nataka tujuane sisi wote, nijue kama ninalala na wewe na msichana wangu ama kuna wengine bado nje.
Eh, sasa hata mmekuja sana na nyinyi. Boss, what is the problem? Unajua hapa mimi muona mnaniharibia time na nataka niende kazi.
Sio kuharibia time juu nasikia hapo pia unajua Mato unaongeanga vibaya na usikii sometimes. Sasa ukisema ati mbilikimo muuza matunda unamaanisha nini?
Huyu jamaa si Mkenya, ni Mkongo. Hao jamaa wamekuja
Lakini huu ni legal lako hapa kwa haki ya halali.
akihalali.
Yeah.
Wewe umeona Wakongo sasa hii, umeona Mkenya mwenye anauza njugu sasa hii? Hakuna. Umeona Mkongo anauza watermelon? Hakuna. Unaona Mkongo anauza usiku kangumu na kahawa? Si hao watu wametoka over. Sasa anataka tena tuanze atukubishana kwa mabibi zetu. Eh, umeona Mkenya akakatia Mkongo?
Huyu Mkongo tu anaongelelea, anasema anauza manjugu. Huyu ndo Mkongo anatoa pesa hata kumliko. Huyu ukimwitisha hata pesa za mtoto za shule hana, kila siku tu analianga anaga pesa, anaga pesa na ako kazi.
Na mnampendea nini?
Hata afadhali.
Simbo, Simbo, unanipendea nini?
Unajua obviously hata kama wewe ni binadamu huwezi taka kuonekana na mtu mfupi mbilikimo.
Oh, so unanipenda juu ya height.
Sasa tena unaangalia nini tena kenye watu wataongea. Ndio, obviously huyu mtu sasa, lakini sasa huyu hakuna kitu, afadhali huyu Mkongo mwenye anadharau.
Mimi nampenda kwa sababu kitanda ako sawa.
Yaani huyu mamangu hata hana hata aibu, hata akisema kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
Hana hata aibu, hata ni laana. Nyinyi wawili you are disgusting.
Mnataka aje?
Ndio maana ulitaka kuwatenganisha yeye na huyu.
Eh, ndio nilikuwa nataka kuwatenganisha yeye na huyu.
Ndio attention yote iko kwako.
Ndio,
So unapenda Mato juu anafika kona zote.
ndio. Mm.
Huyu Mato hata hakupendi mam.
Wewe ndio unajua.
Wewe tu huwezi angalia miaka yako.
Wewe ndio unajua.
Akupendi tu, huwezi angalia miaka yako, unatembea na vijana wadogo.
Sisi hatujui hiyo. Sisi hatujui hiyo.
Hii hata ni aibu gani analeta kwa familia? Hii ni aibu gani mamangu na huyu analeta kwa familia?
Joke, joke, joke. Umesikia hiyo maneno leo? Sijui kama ushasikia maneno ukiwa Kongo.
Hiyo maneno nakwambia ni hatari. Unaweza ukaniambia baba kama huyu na mama kama huyu anaweza akaendana kama na mtoto msichana kama huyu. Sio baba aende atafute kama marika yake kama huyo mama, achane na msichana.
Kweli kweli, eh. Na unasikia Mato anasema ati kazi yenyu ni kuuza matunda, watermelon na njugu. Of which sidhani juu mimi venye nakujua uko na biashara ya wholesale, uko na biashara ya electronics, eh?
Yeah.
Na pia uko na mini market. Sasa
Huyu ako na pesa kushinda huyu Mato. Kwani huyu Mato ako na pesa gani?
Yes.
Hakuna, ni kazi tu anaringa kazi ya serikali serikali, lakini hakuna pesa ya maana ako nayo.
Wewe siku moja utajua mahali pesa yangu ni ngapi ama inaendanga wapi. So
Hata ukimwambia atume kitu anaanga ka kitu kila siku, ni kujigamba tu anajigamba.
So
Na anasaidianga mtoto huyu Mato.
Na kudharau watu. Anasaidia mtoto wapi?
mbona
Ukimshinda ukimpigia simu ni kila siku hana pesa, hana pesa kila siku.
sasa kama sina pesa, mbona unipigie simu nikuje nikuchukue hapo? Usingepigia mbilikimo yako.
Sasa wewe na wewe unataka nipigie je mbilikimo? Wewe unataka watu waongee nini?
Oh, so unanitumia juu ya height yangu?
Hata tunatumiana hapa. Hapa hivi hata tukiangalia tu tunatumiana.
Natumia.
Unanitumia mimi, unatumia mamangu, unatutumia hapa. Kwa hivyo sisi wote wawili tunatumiana.
Ah, hiyo unajua provocation yako naona kikikulamba wewe.
Na pia wewe unatumia
Hey.
Obviously mtoto lazima akule.
Huyu mtoto utatuambia ni wa nani?
Hiyo tu story ya mtoto achaneni nayo. Mtoto ni wangu.
Sawa, tutafo sasa ni hivyo. But hiyo accusation za unajua Mato, ukisema huyu msee ni very successful na ni kitu nimejionea.
Very. Hadi kumliko yeye mwenyewe.
Hadi unaona unaweza prove, sio umeprove huyu jamaa success
Prove vitu gani? Prove vitu gani? Wewe ametembea kwote Kongo akamaliza huko mahali wanapigana marisasi, chakula ni marisasi, akaona akimbie Kenya, boss utakuliwa.
Huku ndo amepata mapenzi.
My friend, utalambwa umalize utembee mguu na utafika Kongo miaka ngapi after?
Hebu rudia, hebu rudia.
Huku ndo amepata mapenzi, hajapata mapenzi
My friend. Sasa
That is good.
Kongo.
saa zile utamalizwa, unaona wale watu walitoka Misri, utatembea 40 years before ufike kwenu. Be careful. Ile pesa imebaki kidogo bwana, enda utafute passport urudi kwenu before malizwe.
Ni sawa. So point ilikuwa we kusema kama hao ndio watu uko nao peke yake, and then umesema ni hao wawili uko nao peke yake.
Yes.
The only way to prove it is by maybe probably checking your phone.
Kwa heshima yako simu ndio hii.
Na umenipea haraka. Hii ni kaina.
Sasa unajua ya mali sisi, unajua sisi tulifunzwa you just make decision once. Don't just kwenda hivi. So unataka kujua ukweli, si simu ndio hiyo.
Mbona unanipea hujatoa password?
Simu yake inakaanga na password kila wakati.
Sisi bana, sasa ukifungua hapo
Hata apeangi mtoto anashinda.
Hata apeanangi simu yake.
sasa utatoa password upate vitu za government zimeingia hapo.
Hata uko mzuri umepewa hiyo simu ukashika wewe. Hatushikangi hiyo simu.
Hamjaishuku anything.
Hatujawahi, hata apeangi mtu.
Wewe Jack unashindwa rada.
Inakuanga tu silent.
Bro, acha nikwambie. Unaona kama huyu ni mtu anaweza katembea yeye mwenyewe tu. Huyu msee ana familia bwana.
So unashuku pia kuna familia?
I am very sure. Yes.
Kama kuna mtu mimi naweza amini kwa hii dunia ni Joke, Mr.
Nina
Jack pale.
Jaka kwani yeye unamwamini Mungu? Kwani yeye nabii?
Si ati yeye nabii, lakini ni mtu.
Ah. Umekuza kwanza, umenikosesha vitu, umekata nikakata moto once, nilikuwa na mambo zangu 1 2 3, unakuja kuingia kwa nyumba bila kubisha. Umeleta hizi madrama zote. My friend, wacha tumalize kwanza, niende kazi kwanza, nitaomba leave. Tuje tusolve maneno yako.
Hapa naona tu Langat DCI.
So my colleagues.
Kuna oh, nani? Kuna Ardent nini NIS.
Yes.
Kuna nani mwingine hapa? Zingine hizo za kina Safaricom, za mabank. Hapa nini? Kuna Kiro sijui Kiro National Police Service. Sijui hiyo ni nani? Okay.
Hiyo tena nayo bwana. Mambo ya polisi ya nini wewe deal with whatever you want to deal, but mambo ya government achana nayo.
Okay.
Kuna Festus ESC. We jamaa uko na hey.
Those are my colleagues. Sasa
Na Maria Amanda. Maria Amanda. Maria Amanda na Mbona umesave Maria Amanda?
mamake ya Amanda. Si ni mama ya Amanda?
Unaniita Maria Amanda?
Ah, hiyo jina ni mzuri sana.
Hey.
That's a very nice name.
Unaniitanisha na msichana wangu?
So confirm namba yako inaanza na 0728.
Inaanza na 0728 na inamalizia na 24.
Sawa, ndio hiyo. Okay, hapa kuna Equity Bank. Bro, kwani una banks ngapi baba?
Eh, bana, mambo hiyo ni private. Si wao wanasema sina pesa, sasa wanajua niko na bank ngapi?
Sasa kama unakuwaga na pesa, kwani pesa unapelekaga wapi?
This is not the time to ask me such questions, right?
Sababu watu ukiambiwa upeane pesa unaanga pesa kila wakati.
Inalingana unaomba unataka pesa kiaje? Si uombe pesa kama unapanda kwa mti. Hata pesa inabadiliwa na mapenzi fulani. Sasa kama nikuja nikarealize kwamba si mamaka aliniambia mbilikimo iko mahali fulani. Sasa nikasema sasa wewe unataka mbilikimo yeye.
So kwa hizi mesi kuna namba after, kuna hii after Subaru Kenya, kuna hii umesave Amanda Toto Maria.
Yaani we.
Very nice name.
Yaani unaitanisha msichana wangu na mamake.
Ati Amanda Toto Maria.
Yani Amanda ni mtoto wa Maria.
So Maria Amanda ni mama ya Amanda. Amanda Toto Maria ni
Mtoto wake, mtoto wa Amanda sasa ndio huyo, mama ndio huyo.
Bana, we, ni sad tu, but mi nafurahi juu Jack hata nafurahi. Unajua Jack akifurahi mi nafurahi.
Juu amekulipa. Umelipwa. Juu umelipwa ndio nafurahi. Sawa tu.
Huyu my wife ni nani bro?
Wewe unasoma simu ama ni kitu wewe una create hapo?
My wife ni nani?
Sasa unakuja.
Ndio hii my wife hapa imeseviwa vizuri sana my wife.
Umeiona?
My wife. My wife ni nani?
My wife.
Ni nani huyu unamuita my wife?
Sasa unajua.
Sisi wengine umetusave Amanda sijui toto nani.
Eh.
My wife ni nani?
Hivyo.
My wife ni nani? Hebu tujibu.
Na hii si namba yangu.
Ai, sasa hiyo story mimi sijui. Iko kwa simu yangu.
Yeah.
Huyu mtu umesave vizuri sana my wife na ma emoji hapa hivi.
Ah.
Umesave nani?
Huyu mtu simpigie simu tumjue.
Hebu tuambie bro, my wife ni nani?
Bana, nimeona hawa watu wamekuja sana. Hata wewe unaona, hata wewe ukiangalia.
Hebu tujibu my wife ni nani?
Bana, wacha nimwambie.
Acha kutuambia tumekuja sana.
Ile kitu mimi sitaki ni pressure. Unataka ukweli? Unataka ukweli? Are you ready?
My wife ni nani?
Uko ready nikujibu?
Tunataka, niko ready kujua my wife ni
Tunataka kujua my wife ni
Ah,
nani.
nani?
huyo ni bibi yangu.
Umeoa?
Yes, I have a wife. Very beautiful.
Na ni kina nani?
Wewe mtu umeoa
Eh? Yaani uko na bibi tukiwa na wewe hapa.
Ah,
na unakula bado mama na
Eh?
relax, relax.
mtoto.
Unajua saa zile nilikuja nikaona wewe nimelala na huyu, wewe unakuja kuniambia ati huyu pia ako na mbilikimo. Nikaona hapa bana hakuna kitu nafanya.
Unaona bado unakuja kututumia hapa hivi vibaya.
Na no problem. Sasa unajua kama nyinyi ni wazuri na mambo nyinyi wenyewe ni mko sawa.
Kwa hivyo uko na bibi, kwa hivyo uko na bibi na watoto.
Sasa lazima tuangalie kidogo kidogo. Unajua sitaki kuzeesha bibi yangu sana.
So ndio unawapea ile kazi mingi.
Hata wana appreciate. Hata wana kuna muulize kama wako sawa ama wako sawa.
Yaani huyu mtu hata sijui mtu tutamuita kiasi gani.
Naitwa mtu. Unaoniita
Wewe
Yaani wewe
mtu.
ni mtu.
kumbe wanawake umejaza hivi.
Ni wanawake hadi ameoa.
Eh?
Fanyeni hivi. Unajua sasa mkicombine mama na mtoto ni kama sasa mnataka kuniambush.
Yeah.
Fanyeni hivi. Sasa wewe umekuwa na hii mbilikimo. Enda kwa mbilikimo. Huyu naye alikuwa anasaidia mama yako. Wewe utafuta bwana yako. Mimi sasa waje nirudi kwa familia yangu. Si ndio? Mnataka hivyo? Mimi
Yaani all this time umekuwa tu ukiwa na bibi, ukitutumia. Si nilidhani ulisema unataka kunioa.
Tena unamsave my wife.
Hebu weka password tena.
Ile siku ukikuja ukisema unataka kunipropose ulikuwa unataka kufanya nini?
Eh?
hauko serious, niliona you are joking because that's why unacheza na hii.
Oscar, hebu piga hiyo namba tusikie ni my wife ama ni nani.
Yeah. Hey.
Okay, before tupige hiyo number as all of you have suggested. Msema uko na bibi, si ndio?
Niko na, kwanza hata ni size yangu. Ile kitu mzuri.
Na kuna swali tu nataka kukuuliza.
Hata
Na uko tu proud of it hadi unacheka.
Na unacheka tu.
Eh?
Na unacheka.
Kuna swali nataka kuuliza
Eh?
Hata niulize.
bro. Wife wako anajua uko na hawa?
Eh, bwana sasa hiyo ndio ngori. Unajua sasa.
Ndio ngori?
Sasa hapo sasa kwanza hata
Sawa, sikia,
Hebu pigie huyo
sijui sasa.
sawa, sawa, wacha wacha.
bibi leo tujuane.
Hapo sasa mnataka kuni
Hebu leo tujuane, tujue tuko wangapi. Hata anaweza kuwa sio bibi peke yake amejaza tu wanawake.
So ndio hii namba mnaona.
Kama kampuni.
Hey.
Ndio hiyo.
Yaani wewe unatubeba aje wewe?
Bro, nimekwambia utapatikana tu. Hiyo sasa ndiyo mwisho.
Person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Sasa ni mteja.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
unajua mahali penye ameweka nayo network kwa shughuli. Si mtu akaa idle na kuchunguza mambo na naenda wapi naenda wapi. Mtu mwenye ako kazi zake
Yaani wewe hata una aibu.
ya kufanya nini? Ya kufanya nini?
Una hata aibu ukikaa na ukikula mama na mtoto wake.
Na urudi tena uko na bibi?
Narudi tena uoe.
Unajua kama ningempata
Sasa inalia, sasa inalia.
Hey.
kwa nyumba moja nimkatie ingekuwa sawa.
Wa? Hai, hai, hai.
Ai, mimi nilimpata nyinyi mkiwa tofauti tofauti.
Maajabu haya.
Sasa nimpata watu kila mtu tofauti tofauti.
Hey.
Sasa you need to blame yourself.
Sasa unaona.
So yeye angeniambia wewe ni mtoto wake alafu nimwachane naye. Lakini sasa hakuna mtu ataka kuni.
So ulijua vizuri sana huyu ni mama yangu from the start na ukanificha.
Ah, unajua kuna time nilikaa mwezi mzima bila kutafuta. That time nilikuwa nataka kukuacha, lakini huyu pia nikajaribu kumwacha ikakataa. Sasa mnafanya nini? Wewe nikasema kwende kwendete. Sasa hapa ndio mnataka kuniharibia ndoa, si ndio?
Hey, huyu mtu tu ni ukweli huyu mtu.
Mbilikimo umeamua?
Huyu mtu hata huyu Mbilikimo alikuwa tu very correct.
Mimi nimekuambia we tulia, mimi niko hapa baba.
Huyu mtu ni kama hata malaya tu.
Malaya.
Yaani mtu ajielewi, yaani mtu wanawake umejaza kama
Eh, mama na mtoto tena uko na bibi.
Sasa unajua bro, hawa unajua mimi namuongelesha kama mabibi zangu hivi.
kini. Eh? Hai, hapa hakuna bro hapa.
Mabibi zako wagani?
Unajua si okay.
Anaitwa, acha tu atatuambia.
Wewe simuagiri mimi ni
Eh, ndio ameshika. Halo.
Hi baby.
Ati baby si Mato. Halo, mambo?
Hey baby.
Mambo?
Poa.
Hai baby si uongee, baby si uongee.
Poa.
Si uchukue simu ongea na bibi wako.
Hello my dear.
Kai.
Yes, sweetie.
Hey.
Ebu ongea na huyo mtu.
Mtu na hey. Eh.
Ni aje unaitwa?
Hello.
Unaitwa aje? Naitwa Oscario mimi.
He, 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 he.
Oscario.
Eh,
Okay, mi ni Fatuma.
unaitwa Fatuma?
Yeah.
Na we ni nani kwa Mato?
Mato is my husband.
We.
Ehe.
Yeah.
How long have you been together?
We have been married for 2 years.
For 2 years.
Yeah.
Do you have a kid together?
Yes, we have a kid.
Sasa unajua tumepata, not to snitch, but tumepata Mato in a compromising position.
Yeah.
Yeah, na imekuwa ni kama kuna drama kati ya Mato na wanawake wengine wawili hapa plus mwanaume fulani Mkongo.
What are you trying to say? My husband is cheating on me?
Tunaweza sema tu in that direction juu sasa unajua tumesanitize simu kuna vitu tumepata, so sijui wewe uko wapi sahi.
Okay, mi niko kwa nyumba, mtu huyo alikuwa anasumbua kidogo. Yeah.
Unaweza patikana, maybe tunaweza pull up hapo tukiwa wote and try to discuss this further, sababu things zina escalate very very fast. Sijui kama wewe ushaishuku kitu kama hiyo inafanyika.
No, 'cause the last time I checked alikuwa a loving husband. Yeah.
Na sasa sahii venye uko kwa nyumba, Mato amekwambia kwa wapi? Juu sahii tumempata na kombato zote kila kitu.
Aliniambia ameenda kazi.
We. Sisi ndo kazi.
Sasa maybe tunaweza kuja sisi sahii ni long story, nitakueleza tu maybe kama tunaweza onana.
Yeah. So nyi mko wapi?
Si tunaweza onana sahii haraka haraka,
Mhm.
tupange venye tutapatana, alafu tuone kama tunaweza discuss. Utajua tu hizo vitu peupe tukiwa wote pamoja. Is that okay with you?
I'm very much okay kwa sababu sijaona kitu kama hiyo kwake. I want to know now. Na ninasikia mpaka kuna wasichana wanachekacheka hapo kando. Ni hao?
Yeah, there's some, yeah, wako.
Ongea wasikie.
Wako.
Hata si wasichana ni mabibi zake wengine.
Hey, hebu uko wapi tupatane na wewe tujuane?
Ebu, okay, fanya hivi. Mi sijui mko wapi.
Sisi tuko base.
But
Sasa wewe unaweza tupinia tu location yako, Umesema mtoto anasumbua?
Okay. Ya, mtoto alikuwa anasumbua kidogo lakini saa hizi ako sawa.
So tunaweza patana hata nje ya ploti yenyu. Ama mnaishi kwa on compound ama kwa ploti mahali popote, tupatane tu outside for privacy purposes.
Okay.
So nitakuja nao wanawake pia.
Hebu kuja na wao.
Ndio tutry hata pia unaweza saidika. Unajua unaweza letwa magonjwa kwako na haujui.
Yeah.
It's a sad story, utasikia na utanini. So wacha tukuje na Mato amekubali tunakuja.
Okay, wacha nikupinie location. Yeah.
Sawa, wacha tunakuja basi. And I'm really sorry Fatuma for what is happening, but at least nimekuja mapema to try and also help you.
Okay, thank you. Kujeni, wacha nikupinie location.
Sawa sawa, tunakuja. Unaishi mbali na hapa nani? Mato?
Nakupinia location.
Hebu tuende. Hebu harakishe kupini hiyo location tuende.
Unaishi mbali na hapa?
Nakupinia location, wacha kuuliza maswali.
Hai.
Sio unataka kujua.
Yeah.
Sawa,
Hebu tuende tujue tuko ngapi.
tunakuja as fast as we can. Amekata hata. Sawa, acha tuende hapo mali yako.
Yaani huyu mtu hata ajiheshimu.
Yaani wewe ni nini?
Hata ajiheshimu kabisa.
Unaacha tu watoto kila mahali kuacha.
Wacha nimwambie kitu moja.
Shika simu yako.
Unaona bibi yangu? Hakuna siku hata akikuja hapa hawezi niita mtu, lakini hao wamepeleke ile inaitwanga aje?
Bibi yako kitu gani?
Hata mkimuona ni mali
Hiyo ndo hata tunaenda kuharibu.
Tunaenda kuivunja
safi.
Hakuna hata ndoa inaendelea hapa hivi.
saa hii. Wacha pin location uone wewe.
Haizi kuwa hadi anipe mimba nimbebee mimba. Na all this time all through they've been married for 2 years.
Huyo mtoto tunampeleka kwa FIDA huyu atamulea, wacha tu.
Amekuwa tu na bibi.